Nami ripota wako wa zamu naitwa Morris, niko hapa kwa ajili ya kuweza kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanatuangalia kwenye maisha ya kila siku. Nikwambie tu kwamba leo niko na exclusive interview, niko na Abisai Steven, mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuiangazia dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba. Tunakumbuka mchezo wa mwisho Young Africans alishinda goli 1-0, lakini pia michezo yao ya mwisho ligi kuu soka Tanzania bara wote wakishinda kwa idadi sawa ya mabao, lakini Simba Sports Club yeye akishinda goli 3-0 dhidi ya Coastal Union, mabao yote matatu yakiwekwa kimiani na Mukwala. Tunaenda kuangalia mechi hizi mbili za mwisho, lakini pia kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa dabi. Nikwambie tu Azam Football Club wameondolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho maarufu kama CRDB Federation Cup. Niko hapa na Abisai Steven, yeye atatugusia kwenye kile ambacho utakachokizungumza. Mzee wangu, tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Maisha naye
Tunashukuru Mungu uzima upo. Tunapambana.
jua lina tuna watu wanasema sisi wanaume wa Dar es Salaam tunaamika jua linawaka lakini jasho halivuji.
Tunazoea, si unajua tena ndo hali yetu ilivyo, kwa hiyo tunaishi nalo tu. Jana ilikuwa nyuzi joto 40. Joto kali sana. Kali kabisa.
Leo nimepita maeneo fulani vya ubalozi pale nimekuta Wamasai bwana wako vifua wazi peku peku wanacheza mpira na hili jua lote.
Wamasai ni miongoni mwa watu ambao wana melanin nyingi sana kwenye ngozi. Kwa hiyo Mungu amewabariki. Kwa hiyo ngozi yao ni imara sana kuzoea hali ya hewa tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo usiwashangae kuwaona hivyo. Na muda mwingi wamezoea kukaa kwenye maeneo ya mapori ambapo kuna hali ya hewa ya baridi. Kwa hiyo kuwa huku wanaona iko hivyo hali yao.
Kifupi wanaenjoy.
Yeah, wako normal tu.
Wanavyoenjoy Wamasai, jana Azam FC wameshindwa kuenjoy kwenye michuano ya kombe la shirikisho dhidi ya Mbeya City. Mbeya City wale ambao ni wa moto kwenye championship huko sio poa. Wamedhihirisha kwamba wao wanapaswa kucheza ligi kuu. Walichokifanya Chamazi Azam Complex pale ni hatari. Wanapelekwa moja moja kwenye mikwaju ya penalti, Azam anatia mabungo. Pengine tunaweza tukathibitisha yale maneno ya Ahmed Ally ya kusema kwamba Azam FC hawana userious kwenye ligi ya ndani pamoja na mashindano yale ya kimataifa.
Kwa kitu mimi ninachokiona, kuna neno nitalitumia. Najua Azam huwa hawapendi kulisikia kwa sababu labda linaonekana kama kwa wao wanalichukulia kama sio ukweli. Lakini mimi nasema Azam huwa wanakamia mechi za Simba na Yanga. Naona hivyo nikifananisha mechi yao wakicheza dhidi ya Simba au dhidi ya Yanga na timu nyinginezo. Kuna utofauti mkubwa wa saikolojia ya wachezaji, utofauti mkubwa namna wachezaji wanavyoitaka mechi, kwa sababu wanajua Simba ni timu kubwa inashindana kimataifa, Yanga ni timu kubwa inashindana kimataifa. Wakienda kucheza bila mpango kazi, wakienda kucheza bila nidhamu, wakienda kucheza bila motisha kwa wachezaji, wakienda kucheza bila saikolojia ya ushindani, wanaweza kuwa kwenye hatari ya kufungwa mabao mengi na mechi ikawa ya aibu. Kwa hiyo huwa wanaenda kwa maandalizi makubwa na kutaka kuwa na utayari wa mechi. Watakupa mechi nzuri dhidi ya Yanga 2-2, watafungwa 3-2, watafunga Yanga goli 1, kwa Simba watasare bao 1, watafungwa 2-0, watafungwa 3, lakini tazama the way wanavyocheza. Alafu mechi zao zikishabadilika tu hapo, wanaanza kucheza tofauti, hali yao ya kucheza inafanyaje? Tazama mechi yao na Pamba, wamefungwa bao 1-0. Azam wamesare na Namungo, Azam wamesare na Coast, mechi tatu hizo. Azam walimfunga Mashujaa mechi ya 4, wakaja wakadraw na Mbeya City. Kwa hiyo kwenye hii michezo mitano wametoa sare 4. So unaweza kuona namna ambavyo fomu yao haiko nzuri. Lakini hapo hapo walikuwa na mechi kubwa ya Simba. Waliweza kucheza na kuwadhibiti kwelikweli Simba. Walionekana na proper game plan. Lakini huku kwingine imekuwa tofauti. Ndio maana nikasema kwa ushahidi huu ambao umejiendeleza, nadiriki kusema Azam wanakamia sana hizi mechi za Simba na Yanga. Yeah. Sasa dhidi ya Mbeya City, kiashiria cha kufanya mabadiliko ya timu yanatokana na kumpima opponent. Azam waliwaona Mbeya City wapo daraja ya Championship. Wao wana faida, benchi la ufundi zuri, wachezaji wa kimataifa, wazao wenye quality kubwa, wanacheza ligi kuu, wanaweza kuwabiti Mbeya City. Kwa hiyo kocha akambadilisha kipa, akamweka Foba. Kwenye ligi kuu ana clean sheet 4, sio kipa mbaya. Na mechi yake alicheza vizuri sana.
Pale sababu ilimlipa coach. Kocha aliamua kumrudisha Mendoza ambaye alikuwa na alipumzika mechi kadhaa, akarudi mechi ya Simba. Kocha alimpa nafasi Yaya Zaid kuanza pamoja na Mamadou Samake, walikuwa hawajawahi kucheza hivyo. Kocha alimpa nafasi Alassane Diao. Hao ni baadhi ya mabadiliko. Abdul Khamis Sop ambaye mpaka anaenda Mapinduzi ya kuwa amecheza dakika yote ya ligi, ametoka kuumia majeraha ya muda mrefu. Haya mabadiliko huwa yana madhara yake. Timu kosa muunganiko kwa sababu wacheze mara kwa mara, wachezaji hawakutokuwa kwenye kiwango cha juu kwa sababu wacheze muda mrefu kama kina Samake. Kwa hiyo kuwaweka ndani, maana yake kocha alipima, aliona pamoja na haya lakini naweza nikawafunga Mbeya City.
Okay.
Si unaelewa? Lakini Mbeya City walikuja na game plan nzuri sana. Kujilinda kwa idadi kubwa ya wachezaji kwenye box, wakina Pila na wachezaji wakina Peter Mwalyanzi, wakina Eliud Ambokile, wakina Mudathir Said, wakina Rifat, wakaweza kuicheza ile mechi. Walipata bao, then wakalilinda, wakaconcede penalty dakika za mwisho kupitia yule beki wao nahodha Sereri, akawa amesukuma kutokea nyuma, wakascore, lakini wakaenda kushinda kwenye penalty. Jibril Sila anakuja anaingia, game is too late. Ameenda kukosa mkwaju wa penalty. Nathaniel Chilambo alicheza kushoto huko alipocheza Msindo, ni eneo la badiliko, naye alikosa penalty. Kwa hiyo unaweza kusema kabla ya mabadiliko mentality ya Azam ilikuwaje kuelekea mechi ya Mbeya City? Waliona wanawamudu. Pili, mabadiliko aliyofanya kocha ya kuzingatia haya mambo kwamba hawa wachezaji wengine wanaweza wasinipe performance kwa sababu hawajacheza muda mrefu na hawana muunganiko huo. Kwa nini asimalize mechi kwanza alafu ndo waingize hao wachezaji kulinda ushindi? Kwa sababu ndio kombe ambalo alikuwa amefanya vizuri hivi karibuni miaka miwili akiwa amecheza finali. Huko kwenye ligi ameshaacha alama 13 na Yanga. Kwa mahesabu ya kuanzia ligi kuna ugumu mkubwa sana wa kupanda. Kwa hiyo wachumi wanaita opportunity cost. Kabla ya kufanya maamuzi unaangalia nikienda huku hasara ni ipi na faida ni ipi, nikienda huku hasara ni ipi, faida ipi. Kwa hiyo jana mimi nilidhani Azam wanaona hivyo kwamba njia pekee ya kwenda kimataifa bila utata kuchukua ubingwa huku. Ngoja niende. Namba 3, ukiikosa namba 3 ukaanguka namba 4, lazima uombe dua wa namba 4 ndo awe bingwa kule ili nafasi iwe na tija. Kwa hiyo kwa sasa Azam msimu wake kwa 90% umemalizika. Hizo 10 ndio wa kuwania nafasi ya tatu. Kuna Singida hapo, kuna Tabora United. Sijui naelewa. Wanaweza kuipata ya tatu, hawapishani sana na opponents, ndio tunasubiri ligi inaendelea. Kwa sababu vipigo kama hivi vinakujaga na frustration. Timu itaweza kufanya U-turn nzuri, ndio tunawasubiri Azam. Kwa hiyo mimi kwenye hili nawapongeza sana Mbeya City na Salum Mayanga, kocha mzoefu wa ligi, Peter Mtibwa wa Tanzania Prisons National Team, kawachukua wale wachezaji, kawamezesha mentality ya kupambana. Mbeya City imewalipa. Kwa hiyo unaweza kusema, ukisema wapo serious wakati wanasajili wachezaji unawakosea heshima, wapo serious. Ila kuna baadhi ya michezo hawaendi nayo sawa, hawaipi uzito sawa. Ukitaka kuwa bingwa lazima utoe uzito sawa. Unaweza ukatoa uzito sawa ambao ukacheza na Singida na Prisons na Namungo, lakini uzito uwe serious kiasi kwamba hata kama unapocheza na Yanga na Simba utofauti usiwe mkubwa, ili uwanie alama hizo hizo tatu. Kwa Azam haipo hivyo. Kwa hiyo kwa sasa wameanza kustruggle kwenye matokeo. Kwa hiyo nadhani coach Tausi inabidi akae ajitafakari. Hii michezo ina draw sana, nakosea wapi? Atagundua tu kuna eneo la mentality la wachezaji wake.
Okay. Bwana, wanasema ili uwe mchezaji mkubwa watu wataanza kuhesabia kutokana na mafanikio yako. Faisal ni msimu wake wa pili kama unaenda watatu hivi akiwa Azam pale.
Msimu wa pili unaisha.
Msimu wa pili unaisha sasa hivi. Tunaweza tukasema kwamba halikuwa chaguo sahihi in terms kwenye yaani ukuaji au upatikanaji upataji wa nani zile endorsement kama mataji ya ligi kuu, sijui FA, ramani ya kimataifa mzuri, kuwa na uhakika huo. Tunaweza tukasema kwamba kwenye upande huu ilikuwa sio njia sahihi kwake kwenda Azam.
Nachelewa kusema hivyo kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anajua Azam hawezi kuwa bingwa. Kwa sababu finali wamefika mara mbili. Kwa hiyo uwezekano wao kuwa mabingwa alikuwa karibu, ila imetokea hawajawa mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo kama Faisal atatoka Azam leo ndo tunaweza kujibu hilo swali kwamba bana, kwa msimu ile aliokaa Azam hajapata ubingwa. Faisal kweli alipishana na makombe alivyotoka Yanga. Inawezekana kwa upande wa makombe tu. Kumbuka tunaongelea makombe.
Kwa sababu kuna eneo la faida ya fedha ambayo Faisal amepata fedha nyingi kwenye maisha yake kuliko ambavyo alikuwa Yanga. Hili tusilibeze kwa sababu ndo anajiwekeza kimaisha, si ndio? Kwa sababu ilifika hatua aliona uwezo wake na thamani anayopewa Yanga hailingani. Huu upande lazima tuutazame kwa kuuheshimu vile vile. Kwa hiyo Faisal kwenda Azam kutoka Yanga amepata fedha, amekosa makombe. Sasa kipi kinajaza moyo wa Faisal kwa muda ambao alienda Azam? Ni fedha au makombe? Kama ni vyote amekosa, amepata kimoja. Kama ni makombe amekosa. Kama ni fedha amepata, ameacha makombe. Si umeelewa? Kwa hiyo move ya Faisal kutoka Yanga kwenda Azam mpaka hapa, amepata fedha, amekosa makombe. Sasa ni yeye kujitazama kwenye kioo kwamba je, ndio nilichokuwa nakitaka hiki? Iko ni swala lake, mimi siwezi kumuingilia. Hiyo ni uhuru wake. Akijiangalia kwenye kioo akasema mimi nilifuata fedha Azam. Na alafu cha pili ndio kushindana. Yuko njia sahihi mpaka sasa. Kwa sababu usisahau Faisal kuwa Azam FC ndio sehemu alio improve kiwango chake kuliko siku zote kwenye maisha yake. Career high ya Faisal ameipata Azam. Amekosa kombe lakini individual performance top top. Second top scorer, magoli 19. Hakuwahi kufunga goli 19 kwenye maisha yake. Assist 7, kuhusika kwenye magoli 26. Hakuna msimu aliyowahi kufanya hivyo. Amefanya wapi? Azam. Kwa sasa assist 12, magoli hayo 4. Kahusika kwenye magoli 16. Anakimbilia kule kwenye namba ambazo kwa nazo msimu uliopita. Hajawahi kufanya hivi akiwa Yanga. Kwa hiyo unaweza kusema alivyokuwa Yanga alikuwa anaishi kwenye vivuli vya wachezaji wengine ambao walikuwa wanamnyima kuexplore. Ameenda Azam, yeye ndo amekuwa anaibeba timu na ame explore yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa hiki nacho na yenyewe lazima tukione. Kwa hiyo Faisal kwa Azam naona ni 50 kwa 50. Hajafeli wala hajafikia yale malengo aliyokuwa anayataka. Yupo hapo kwenye mchakato wa kuelekea huko. Kwa sababu kuna misimu inaendelea, hatujui mimi na wewe kama atabaki. What if ikachukua ubingwa msimu unaokuja, akawa amepata vyote fedha na kombe? Kwa sababu Azam kuchukua ubingwa wa ligi kwa sasa unaweza kawa na thamani kuliko Faisal kupata ubingwa wa ligi na Yanga misimu miwili aliyokuwepo ile ya mafanikio, ukiondoa ile tokea kipindi kile cha 2018 ameingia, au misimu mitatu ya makombe ambayo amekupata. Kwa hiyo unaweza kuona. Kwa hiyo kwa Faisal tusimalize sana maneno.
Okay. Bwana sawa, tunaelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Ndio unautaka wewe sana huo.
Yanga na Simba bwana. Michezo mitano ya hivi karibuni ni kwamba Yanga ameshinda mara tatu, sare moja, lakini amepokea kipigo mara moja. Amepokea kipigo mara moja. Kwenye michezo hii mitano ya mwisho hii, tukiwa na mlinganyisho huu, tunaenda kuitazama dabi ya namna gani ya msimu huu, ama tunaweza kuitazama dabi ya namna gani ya kipindi hichi kulingana na kwanza matokeo yao ya hivi karibuni, lakini na hizi statistics za mechi tano za mwisho hizi?
Eneo dabi huwa inaamuliwa kwa mambo mawili. Kunogesha. Wanaangalia kwenye msimamo upo wapi. Sawa? Afu wanaangalia muda huo una kiwango gani. Hivi vitu viwili ndio vinanogeshaga dabi sana. Sasa msimu huu Yanga yupo kileleni ana alama 58, michezo yake 22, Simba ana michezo 21, ana alama 54. Mpaka hapa tunavyoongea tofauti ni alama 4. Simba anapiga mahesabu kwamba ikitokea anapoteza Yanga ataongeza alama 3, zitakuwa 61. Na yeye atakuwa na mchezo huo umebaki. Si wote Yanga atakuwa na 23, Simba atakuwa na 22. Kwa hiyo atabakiza mmoja kumfikia 23. Ikitokea anapata ushindi huo kwenye mchezo, atafikisha alama 57. Kwa hiyo atakuwa amepitwa alama 4. What if asipopata? Akasare, alama gap linazidi. What if atapoteza huo mchezo? Gap linaongezeka kule. Nazidi kuwa 7 huko. Kwa hiyo yeye anaona huu mchezo kwangu mimi nicheze nichezavyo, nishinde, ila lugha ambayo anaweza akaitumia ni mchezo ambao hatakiwi kupoteza. Yaani Jose Mourinho kuna mechi anasema this is a match ambayo a must win. Yaani mechi ambayo lazima ashinde yeye Mourinho akiwa anaelekea kwenye mechi. Anakuambia must not lose, yani lazima nisipoteze. Ni draw, nishinde sawa. Hii ndio mechi ya Simba nayoiona kuelekea dabi. Kwa faida ya hizo point ambazo nimezianalyze. Kwa upande wa Yanga sasa, na yeye anaona hizi faida.
Kwamba nikimfunga mtani, kwanza nitaweka rekodi mara 5 mfululizo, nitatamba. Afu pili naongeza gap la kuelekea ubingwa. Afu tatu namtia unyonge na kuvurugana huko. Kwa hiyo mimi nahitaji kushinda huu mchezo. Kwa hiyo sijui umeona msimamo unavyotuambia huko nje mechi ya dabi inavyokuwa na mahitaji makubwa ya alama, eh? Lakini eneo la pili ni kiwango. Yanga wameingia kwenye gia ya juu sasa hivi. Ile Yanga ya funga funga inarudi. Na kwa eneo kubwa imerudi. Simba michezo mitano mwisho wameshinda miwili, wamefungwa mmoja, wamedraw. I mean wamedraw miwili, wameshinda mitatu. Yanga michezo mitano wameshinda minne, wamedraw huu. Current form Yanga iko vizuri. Kwa hiyo Simba atakuwa anajaribu kujiuliza na msimamishaje mtani tena? Kwa hiyo kujibu swali lako, tunaenda kutegemea dabi aina gani? Ni dabi shindani, kwa sababu Simba hatotaka pointi ziongezeke za kupitwa, hatotaka kufungwa mara 5. Yanga atataka kuongeza wigo wa point, atataka kumfunga mara 5. Kwa kila mmoja ana faida na hii dabi.
Okay.
Yes.
Unaiona hiyo dabi shindani inaenda kutokea kutokana na aina ya vikosi vilivyopo sasa hivi?
Naiona. Yes. Vikosi na umuhimu wa hizi points. Yaani Simba anajua nikiteleza tu Yanga akaongeza wigo wa point, timu gani yenye kalba yake inaweza kumsimamisha? Labda itokee surprise tu kama hivi amedraw na JKT. Je, wakati Yanga naye ana draw, Simba ana guarantee yeye kuto kudraw mpaka amfikie? Kwa hiyo haya ni masuala ambayo Simba atakuwa anajiuliza kwenye kambi, na ndio yanaenda kunogesha dabi. Ndio maana mimi nimesema leo kwenye Sport Headquarter kwamba ningelikuwa mimi ndio Fadlu Dahmani Davids, hii mechi kwangu ingekuwa ni ya kujilinda eneo kubwa sana, kwa sababu jedwali linaniambia Yanga ndio timu bora sana kwenye kufunga mabao 55 na timu ya pili kuruhusu mabao machache, mabao 9. Na wanavyocheza wachezaji wao wameimprove viwango hivi karibuni. Prince Dube, Clement Mzize, Pacome Zouzoua, Stefan Aziz, Max Nzengeli, michezo kama mitano minne ya mwisho anafunga magoli, amesababisha penalty, ametoa assist kama 3, ni threat. Pacome amesha improve namba zake, ziko juu, magoli 7 huko, assist 6. Mtazame Dube, top scorer goli 10, assist 7. Mchezaji pekee kuhusika magoli mengi. Mtazame Mzize, magoli 10 tayari, assist almost 4 5. Hawa wachezaji wana performance. Stefan Aziz ameshoot kwenye magoli 7, assist 5. Hawa wote unakutana nao kwenye safu ya kushambuliaji, utahitaji uwe na uwezo mkubwa sana wa kuwazuia wasionyeshe kiwango. Mtu atakayesimama na Mzize, Mzize anaweza kubiti 1v1. Mtu akisimama na Aziz, Aziz anaweza kubiti. Pacome the same, Dube the same. Wanaweza pia kuchanganya pass, wakawafungua wakawafunga. Kwa hiyo hakuna sababu ya wewe kucheza mchezo wa wazi. Huna mpira, wachezaji wako wote rudisha nyuma kwenye goli. Acha Yanga wakuulize maswali, tunakufunguaje, tunakufunguaje? Wewe ukipata tu pass, una mpango wa kushambulia kwa pasi za fupi za haraka, kufidia nafasi walioacha wazi, wafunge kwa counter.
Tumeona timu nyingi sana zikicheza na Yanga zikitumia mtindo wa low block. Huwa Yanga inafanya kazi kubwa sana na wakati mwingine inaweza isijibu majibu ya ile timu ya moja kwa moja, kama JKT.
Ya moja kwa moja kama JKT, MC Alger, Azam baada ya kupewa red card.
Yes. Simba wakienda kufanya hiyo style unaona kabisa inaenda kuwalipa.
Kwa sababu nimeona Simba wamemfunga Azam moja ya bao ambalo limetokana na counter attack, bao lilofunga Mpanzu. Azam alikuwa kwenye kushambulia, Simba akapata pasi. Kibu akapita wachezaji watatu wa Azam akampigia pasi Mpanzu. Mpanzu akaenda akachopu mpira kwa goalkeeper akafunga goli. Na ni mchezaji ambaye anaweza kubiti watu kwenye 1v1 na kasi nzuri. Kwa hiyo hiyo game plan inasadiki mchezo wa Simba. Kwa hiyo mimi nasema Simba ni muhimu zaidi wacheze kwa kujilinda kuliko kitu kingine chochote kwenye mchezo. Washambulie kwa matukio, kwa sababu hawana uwezo wa kucheza mchezo wa wazi dhidi ya Yanga afu wasifungwe, kwa sababu Yanga wana wachezaji bora wenye viwango binafsi wa kuweza kucheza kwenye mchezo wa wazi na wakakufunga goli nyingi, kwa sababu ukishaona Yanga amefunga Dube, ujue Mzize atataka. Mzize naye akiwa bado hajafunga, Aziz atataka. Pacome naye atataka, Max atataka. Hiyo mechi kwako ni mechi.
Kifupi Simba wasiruhusu kupishana na Yanga.
Yaani wasijaribu, wakijaribu tu tunaweza kurudi hapa kuongea 3-5 tena. Simba wakicheza mchezo wa wazi na Yanga kwa fomu ambayo naiona, tutarudi hapa kuzungumza 5-3 wao kupoteza dhidi ya Yanga, kwa sababu ya wale wachezaji na uwezo binafsi wa safu ya shambuliaji wa kiungo na mbele wa Yanga walivyokuwa kwenye fomu hivi sasa.
Okay. Tunakiri Simba anaenda kama underdog kwenye huu mchezo kupitia matokeo ya hivi karibuni, aina ya mchezaji Opponent anaenda kukutana naye, lakini pia kiwango chake alichonacho, aina ya wachezaji alionao, tunakiri kwanza hilo kwamba anaenda kama underdog kwenye hayo maeneo.
Simba kwangu mimi naiona kama timu ambayo haipewi nafasi kubwa ya kupata ushindi hii mechi. Ndio tafsiri ya underdog. Unaangalia walivyokutana hivi karibuni ilikuwaje, kafunga michezo minne, sababu ya kwanza. Sababu ya pili utaangalia current form. Yanga ni bora kuliko Simba kwenye michezo mitano ya mwisho. Yanga kashinda minne, kasare moja, Simba ka draw mbili, kashinda mitatu. Utaangalia kwenye msimamo wa jedwali Yanga yuko pale juu. Mchezo ambao Simba hajacheza hatuwezi kuupa matokeo kama ameshinda, amefungwa au amesare, kwa sababu haujachezwa. Ila so far kuna gap la point 4. Maana Yanga asingekuwa na performance licha ya kuwa na michezo mbele, angeweza kudrop point, ila kwa sababu anazo ame maintain. Kwa hiyo hizo sababu tatu. Ya nne ni style ya uchezaji wa Yanga wanavyotaka mchezo wa wazi. Ukiwaruhusu tu wanaweza kukuadhibu. Kwa hiyo sijui umenielewa. Yes, kwa hiyo hizo sababu nne kwangu mimi kusema Simba underdog, mbona sio jambo gumu kwenye hizo sababu. Sababu za kimpira kabisa. Na wao wenyewe kwenye kambi yao wanajua. Na hiyo ndio sababu ambayo nasema waingie kwa kujilinda zaidi. Kunakuwa na mpango wa kucheza ukiwa underdog. Opponent akikuona tu huyu ananiogopa, anajilinda. Kuna time wachezaji wana relax, wanajua huyu amekubali kujilinda, ngoja tumsake, tumsake. Kuna muda watu wanapoteza concentration, wao unawapiga counter, zikilipa unawafunga. Au wanavyochelewa kupata goli, wanazidi kupanic, wewe upo kwenye shape, unawafunga moja, unawapanikisha, wanavurugika. Simba washawahi kufanya hivyo kwa kufunga Yanga mbili. Kama unakumbuka goli la Kibu Dennis na kichwa la Henock Inonga. Yanga alikuwa anaingia bonge moja la favorite. Yaani anaonekana kabisa huyu anaenda kumfunga Simba, lakini ikatani. Kwa hiyo it's about game plan tu. Uchawi wa Fadlu upo kwenye game plan. Hamna kingine.
Tunamshauri nini Fadlu Davids? Kwa sababu tumeshuhudia kwenye game za hivi karibuni asipofanya rotation basi anakuwaga na mchezo mgumu sana, lakini akifanya rotation anakuwa na game time mzuri kwenye mchezo husika. Ni kipi Fadlu Davids aende nacho kwenye kile anachokiamini, ama umefikia wakati sasa hivi wa kuiamini ile first 11 yake?
Fadlu ana first 11 yake ambayo haibadilishi kwa sababu inampa anachotaka. Kamara, Kapombe, Zimbwe, Malone, Hamza, Kagoma, Ngoma, Kibu Dennis, Mpanzu, Jean Charles, Ateba. Hiyo ndio timu yake ambayo msimu huu Simba alipokuwa anacheza na timu yoyote bila kuwa na sababu ya mtu kuumia kadi, alikuwa anaenda na hii timu. Kwa hiyo hii ndio first line ya Fadlu. Ukimwambia badilishe, labda kwa sababu yeye anakuwa na wachezaji anajua update za afya na nini, labda kama kuna sababu. Ila kinyume na hapo nategemea kuiona hiki kikosi kwenye mechi ya Yanga. Na ndo the best of Simba hiki kikosi ya.
Tumeona Jonathan Ikangalombo bwana akicheza dakika 20. Kiwango chake kwanza tumemuonaje kwanza? Ball receiving, sijui kuachia mpira, sijui chenga chenga mbio, sijui wanasema ile body language yake, yuko kimpira mpira ama ndo yule Ikangalombo ambaye tumeletewa kutoka kwenye mitandao ya kijamii?
I know, yani dakika ni chache amecheza. Match fitness ipo chini. Ukirate out of 10 ile ni 4 ya 10. Iko chini. Na amecross mpira mara moja. Vizuri sana. Pap. Akaokosa Dube. Ndio ule ulienda kuzaa goli Max alivyorudisha Aziz akafunga kwa kichwa. Lakini kuna time alicharge kwenye box akampasia Aziz, Aziz akafanya shambulizi kipa akaudaka. Kwa hiyo ni winga ambaye anatuambia akiwa na match fitness kasi yake inaweza ikaongezeka mpaka zaidi ya pale, wepesi wake wa maamuzi utaongezeka na uwezo wake kuangusha mipira hatari kwenye box upo. Kwa hiyo kwa sasa wana Yanga waendelee kumpepea Ikangalombo, Ikanga speed. Akipata match fitness, akiendelea kucheza atawaonyesha kiwango kizuri zaidi ya kile chokuwa nacho walichomuona kwenye dakika chache mechi iliyopita ya Yanga dhidi ya Pamba. Ametuonyesha ni mchezaji mzuri. Alivyohamia, alivyokuwa anacheza wingi ya kulia, Yanga walikuwa wameutumia ule upande sijui kimkakati, I don't know, ila walikuwa wanaenda wengi kule. Israel Mwenda, Aziz kwenda kupokea pasi kule, yeye mwenyewe alikuwa kule. Alivyohamia kushoto, Max akaenda kule, ni kama game yake ilikuwa imeisha. Huku service kwa zinakuja chache. Kwa akana lazimika kufuata mpira kudrag mpaka kwenye box lake. Ndo aguse pasi atoke na timu, kitu ambacho kilikuwa kigumu. Huku upande wa kushoto alipoingia alikuwa amefifia. Labda next time coach anaweza akamtambulisha kwenye mchezo akawa anapata game time. Lakini kwa sasa bado. Ameanza kama Mpanzu vile alikuwa ameanza. Mpanzu alianza gear ya chini, lakini kwa sasa hivi hakuna beki anataka kukutana na Mpanzu. Yeah.
Tumalize na hili.
Dabi ya Kariakoo inaenda kuamua ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Hapana. Kwangu mimi hapana, kwa sababu ya ule mbanano wa alama. Ikitokea mtu yote anashinda, itabidi sisi tusubiri mchezo mmoja wa Simba kwanza ili ukamilishe jedwali. Huu wa Simba akiushinda, akiusare, akipoteza, tutaona sasa jedwali lilivyo. From there ndo ligi inaendelea. Sio, umeelewa? Ila naamini atakayeshinda dabi atakuwa na nafasi, advantage, sio kushinda ubingwa moja kwa moja, advantage. Ila wangekuwa wamepishana alama 7 afu wanaenda kwenye dabi, mimi ningesema huyo mwenye 7 akizipata 3 10 naona anaenda kuwa bingwa. Lakini bado mbanano wa alama ni mdogo. Alafu kuna surprise tulipata juzi hapa mwezi uliopita. Simba alidraw na Fountain akashuka, Yanga aenda kudraw na JKT. Simba akashinda kufuata akarudi. Kwa hiyo tofauti wa alama ni chache. Kwa hiyo huwezi kusema tu hizo moja ndio tutafukuza mpaka mwisho wa ligi. Tusubiri tuone.
Fresh.
Asante.
Bwana, mimi nilikuwa hapa na Abisa Steven ambaye yeye tumepiga naye story kuelekea dabi ya Kariakoo, lakini Azam FC kile kinachoendelea pale kwao kunako dimba la Azam Complex, mambo ndo kama hivyo umeyasikia. Mimi naitwa Morris, ripota wako Azam, nyuma ya kamera niko na director Moji na hii ni Kishamba TV.